Leo kwa pamoja nataka tusafiri na The Mighty dhulqarnayn mpaka mwisho wa dunia, na kwa hakika tutakutana na kabila mbili tofauti ambaye katika Quran wana sifa ya mufsiduna fil ardh, Ya'juj wa Ma'juj. Je, ni kama vile tunavyoambiwa ni mijitu itakuja kula magorofa na kunywa maji, ama ni maana ya pili, washaingia wako nasi na tayari wanafanya ufisadi? Ikumbuke moja kati ya ndoto ya kutisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufunguka kwa kuta ya Ya'juj wa Ma'juj. Aliamka na kugutuka kwa kusema, wailul lil arab, ole wenu wa Arabu, min sharrin kad iktarab, kutokamana na shari iliyokaribia. Shari ipi? Futiya al-yawma min radmi Ya'juj wa Ma'juj kamithli hadhi. Hawa sasa ndio tunataka kwenda kuona kuta hiyo imefunguka na washatoka, ama bado wako wanasubiria tu parapanda kisha watoke. Ni vitu viwili ambavyo baadhi ya maulamaa wameitilafiana. Kuna wengine wameitafsiri kiundani, kuna wengine wameitafsiri kijuu. Sasa leo tunataka kuangalia hii ya kiundani, maana hii ya juu kila mtu anajua. Tusafiri kwa pamoja. Ya'juj wa Ma'juj ni maneno mawili ya Kiarabu. Maneno yake ni kali sana, kutokana na neno ujaj ambayo inamaanisha kuwa mkavu au kavu au kuwa na ukali fulani. Pia hutokana na neno al-aj, kuja kwa kasi. Ukweli wa Ya'juj wa Ma'juj ni upi? Ya'juj wa Ma'juj kama tunavyojua ni makabila mawili tofauti. Kizazi chao ni cha Nabii Nuh alayhi salam. Nabii Nuh alayhi salam alikuwa na kizazi kimegawanyika mara tatu. Ya kwanza inatokana na Yafith, ambayo Waturuki wanatokana na hao Yafith, na pia ndani yake kuna Ya'juj wa Ma'juj. Pili ni Ham. Ham ni sisi wa Afrika. Tatu, Waarabu ambao ni Sam. Walikuwa karibu na wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Najua kufikia sasa nishajibu swali kuwa Ya'juj wa Ma'juj ni binadamu wa kawaida wala si majitu. Walikuwa katika ufalme wa dhulqarnayn, mwanamume mwenye pembe mbili. Jina lake lilitokana na tabia yake kuvaa taji lenye pembe mbili. Maana ya pili, alikuwa mfalme wa vizazi viwili, yani two generation. Kwa mfano Gen Alpha, Gen Z. Maana ya qarn katika Kiarabu ni pembe. Maana ya pili ni kizazi. dhulqarnayn alikuwa mfalme mcha Mungu, mfalme bora kuwahi kutokea. Alikuwa so powerful, ufalme wake ulienea kote ulimwenguni. Kote ambako kuna ustaarabu, jua ufalme wa dhulqarnayn ulifika. Allah anamzungumzia katika Quran dhulqarnayn katika Suratul Qaf, akimzungumzia ukarimu wake, mfalme anayependa haki. Alikuwa na msemo wake unaosema, atakayefanya uzuri atazawadiwa, atakayefanya ubaya ataadhibiwa. Kama ilivyokuwa kawaida yake, alikuwa anatembea na kuangalia ni nani anakandamizwa, ni nani anadhulumiwa, nani anakosa haki. Yaani hii ilikuwa katika sifa ya uongozi wake. Kuna siku moja katika ziara yake alifika sehemu kama inavyoelezwa katika Quran, hata idha balagha maghariba shamsi wajada takribu fi aini hamia, hata alipofika machweo jua aliliona linatua katika chemichemi ya matope meusi. Hapo akawakuta watu. Najua kuna watu watajiuliza ni vipi jua inaweza kuzama ndani ya maji. Hii ni lugha ya Quran al-Habib. Na baadhi ya maulamaa wakitafsiri aya hii wanasema dhulqarnayn alifika mwisho wa dunia. Alikuta watu ambao hawaelewi lugha ya kawaida. Wakamwambia, ya dhulqarnayn, ewe dhulqarnayn, tunaomba msaada kutoka kwako. Hawa Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ardh, ni wafisadi katika hii ardhi yetu. Qalu ya dhulqarnayn inna Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ardhi fa'al naj'alaka harja. Hawa ni wafisadi, wanaua, wanavamia, wanaiba, vitu vibaya vyote vitaji wanafanya.
Kile tunaomba, hatutaki watu hawa watufikie sisi, hata kama utaweka kizuizi tutafurahi sana. Dhulqarnayn akawaambia, nataka usaidizi kutoka kwenu, nileteeni chuma, badili ya kutumia nguvu yangu ama ufalme wangu kuwaadhibu, nataka nijenge ukuta. Tunajifunza nini hapa? Japokuwa Dhulqarnayn alikuwa na nguvu ya ufalme, hakuwa na nguvu ya kuangamiza Ya'juj wa Ma'juj. Inamaanisha walikuwa na nguvu zaidi. Ni kina nani hawa? Hii sifa yao ya kueneza ufisadi, ukiangalia katika dunia ya sasa, unaweza kuwafananisha na kina nani? Tunaambiwa ni majitu kama tunavyoonyeshwa katika filamu tofauti tofauti, na kama tunavyojua majitu hutokamana na vizazi vya majini. Swali ni je, jini anaweza kuzuiwa na ukuta? Tukitumia tu dirham 5 ya akili yetu tukataamal katika sifa ya Ya'juj wa Ma'juj ya kuua bila hatia, kuharibu, kubomoa, ufisadi, kuleta sheria ambazo haingii akilini. Nataka turudi katika ndoto ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo baada ya kuambia kwamba ole wenu wa Arabu, kumbuke Zainab radhiallahu anha akamuuliza, anuhlakum wa fina salihun, je, tutaangamia ikiwa sisi ama miongoni mwetu ni watu wacha Mungu? Mtume akamjibu, naam, idha kathura alkhabath, naam, taangamia wakati kutakithiri vitu vichafu duniani. Uchafu upi huo? Uchafu wa uongozi, uchafu katika uchumi, uchafu katika pesa, uchafu katika masomo, uchafu katika uhusiano, uchafu manyumbani kwetu. Kama tunavyojua, watakapoachiliwa Ya'juj wa Ma'juj wataeneza ufisadi, watamiminika katika hii dunia, ufalme wao utazidi ule wa Dhulqarnayn. Katika dunia pesa zao ndizo zitakuwa zina nguvu. Wataingia katika miji tofauti tofauti, watafanya uharibifu. Angalia Iraq kuna uharibifu, angalia Syria kuna uharibifu, angalia Palestine kuna uharibifu. Hawa Ya'juj wa Ma'juj watakuwa wanabomoa nyumba, watakuwa wanaua, watakuwa wanamiliki hii dunia. Katika Suratul Isra Allah anatuambia wakati Ya'juj wa Ma'juj watamiliki dunia, wataregesha watu hao kina nani? Mayahudi katika hiyo mji. Mji upi? Turudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasemaje? Ya'juj wa Ma'juj watakuja kuuliwa Jerusalem, mji wa Jerusalem. Swali ni je, ni kina nani wanabomoa majumba Jerusalem?